Ya tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa brother Abissay Steven. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, utakwenda kusikia taarifa zote zinazoendelea juu ya Feisal Salum Feitoto na klabu ya Young Africans wapi wamefikia. Mambo ni mazito kweli kweli. Wanasema kikombe cha bati alafu chai ya moto, shughuli ni nzito. Na taarifa nyingine ambayo imetufikia nyakati hizi ni kwamba Feisal Salum ameondoa bwana kwenye kurasa yake ya Instagram taarifa ambayo alichapisha kuaga wananchi wakati anatoka Young Africans anakwenda kwenye klabu ya Azam FC, wana lambalamba oka mikate ya jiji, matajiri wa huko Chamazi. Watu wana connect doti kwamba taarifa ile kuondolewa kuna uhusiano mkubwa wa Feisal Salum kuridhia kurejea tena ndani ya klabu hiyo ya wananchi. Mambo yako vipi? Vyanzo vyake brother Abissay vinasemaje? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini uteseke ulale na beseni pamoja na sufuria usubiri nyesho kingi panapovuja, wakati sisi tupo tena tupo kwa ajili yako. Tuna ofa kama si punguzo la bei kwa shilingi 21,500 unapata bati original yenye warranty ya miaka 10. Yani unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Brother Abissay, mambo yako vizuri?
Naam. Nashukuru Mungu uzima upo.
Ndio, taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli mjini na hasa anayezungumzwa kwenye kila vyanzo vya usajili ya matetesi viwili vitatu utakutana na Feisal Salum ameingilia kati. Tuanze kwenye vyanzo vyako, taarifa hizi zimekaaje, alafu tuzungumze uhalisia na mambo jinsi yalivyo.
Taarifa za kachero ambazo mimi ninazo kuhusiana na hili sakata la Feisal ni kwamba ni kweli Yanga wanataka kumrudisha Feisal, na ni kweli Yanga walifanya kikao cha siri kuangalia namna ambavyo wanaweza kumrudisha na kumshawishi Feisal kurejea Yanga.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Lakini klabu ya Simba ilianza muda mrefu kutaka kumrejesha, kumchukua Feisal kutoka Azam. Bado ana mkataba na Azam mpaka mwisho wa msimu 2026.
Very sure.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Simba walivyofika kuulizia uwezekano wa kumpata Feisal, wakaambiwa kwenye mkataba wake kuna buyout clause, kipengele ambacho ni makubaliano ya kimkataba.
Yes. Ndio. Okay. Yes.
Feisal kutaka kusitisha contract na Azam wakati bado unao, wewe weka dola za Kimarekani 500,000.
Unao, yeah.
Fedha za Kitanzania ni shilingi bilioni 1 milioni 300 na plus.
Milioni 1. Okay.
Sasa Simba wao hii fedha wao wameona ni kubwa, hawana.
Ndio.
Kwa hiyo walichofanya ni kupita mlango wa nyuma kwa ambao wanamiliki Feisal na kuambia wao wana dola 200,000, fedha za Kitanzania milioni 500 point.
Okay.
Kuanzia hapo ndipo ambapo wanaweza kuanzia. Sasa wale ambao wameshika mpini wa Feisal na ambao wana maamuzi wakamwambia okay, subirini mwisho wa msimu, yani msimu huu unavyomalizika ndio wakae mezani kulimaliza.
Ndio. Yes.
Hawajataka kuzungumza ile mkataba kwa sababu wameona ni fedha nyingi, wanataka kuzungumza kiuandamizi, si unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kiuandamizi.
Okay.
Wanaenda kwenye mpini sasa, ambao wameshika maamuzi Feisal aende abaki bila mkataba, ambaye ana nguvu kuliko mkataba.
Ama wabaki. Yes.
Kwa hiyo wamepewa maelekezo kwamba mpaka mwisho wa msimu.
Wa msimu.
Sasa hili ni moja, lakini pili ambalo mimi na uhakika nakupa za kikachero ambazo nakuthibitishia Bwana Cisco ni kwamba Feisal Salum Abdallah almaarufu Feitoto yeye mwenyewe amewapa kipaumbele klabu ya Simba.
Okay. Yeah. Yeah. Yeye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Amewapa kipaumbele klabu ya Simba.
So dakta.
Feisal ikitokea hawezi kwenda Simba, anaenda klabu nyingine, ni Simba wameshindwa wenyewe, kwa sababu mchezaji kawaonyesha nia kwamba kwenda.
La. Yuko tayari bana.
Yawezekana amewaza amecheza Yanga kwa mafanikio, klabu kubwa Tanzania.
Yeah. Yes.
Yawezekana amewaza ameshacheza Azam. Sasa kama ni kutick the box kwamba na mimi miongoni mwa wachezaji wa kihistoria ambao nilipita Yanga, Azam alafu Simba, yawezekana ndio hiki kipaumbele ambacho amewapa.
Yeah.
Nadhani hiko hivyo. Kwa hiyo hizi ni taarifa zangu za kikachero ambazo ninazo kuhusiana na sakata la Feisal, na nguvu kubwa ya Yanga kumtaka Feisal kwa sasa inachagizwa na ukweli kwamba mwisho wa msimu uwezekano wa Stefan Aziz Ki kubaki ni mdogo mno, kwa sababu kuna hofu ya Libya, kuna ofa kutoka Wydad ambao tayari walishazungumza na Yanga.
Okay. Azizi Ki, yes, ni mdogo mno. Okay.
Rais wa klabu ya Wydad alizungumza na rais wa klabu ya Yanga, wakaambiwa wazungumze mwisho wa msimu.
Yes.
Tena Wydad alikuwa anataka wachezaji wote wawili. Hapa anazungumza Mzize na Stefan Aziz.
Clement Mzize na Ki Aziz. Yes.
Kwa hiyo mwisho wa msimu kutakuwa kuna ubize sana kwa viongozi wa Yanga kujadili namna ambavyo wanaweza kuwatoa wachezaji na kuwa replace.
Okay. Naam. Ndio.
Inawezekana kiwango cha Pacome kinawafariji Yanga kwa sasa, lakini na yeye mwenyewe hajaongeza mkataba wake.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga huenda watakuwa wanajua watakuwa na fedha za kumbakisha Pacome.
Okay.
Huenda. Sasa wakati mwingine fedha sio kila kitu.
Yes.
Unaweza ukasema tutakulipa hiki, tutakupa hiki.
Yeah.
Mchezaji akaona kuna mazingira mazuri nje ya Tanzania, akataka kwenda kufanyaje?
Ndio.
Kujaribu. Kwa hiyo haya tunasubiri tuone kama yatatimia ya wachezaji wa Yanga hawa ambao wanamaliza contract na wengine ambao wanatakiwa nje.
Kujaribu, yes.
Ndio maana Yanga wanajiandaa sasa na nani? Na Faisal. Nani ambaye ataingia kwenye number 10 aweze kuwapa pasi za magoli, aweze kuwapa magoli.
Na Faisal Salum. Yeah.
Wao walishawahi kuonja hiyo quality ya Faisal Salum.
Okay.
Yes, kwa hiyo ndio maana unaona hiyo vuta ni kuvuta. Lakini kingine ambacho kikaa sasa ukisema mbona imekuwa kama leo kumtafuta.
Yeah.
Unajua sakata la Faisal baada ya kwenda TFF mara ya kwanza, shauri likarudi mara ya pili, kulikuwa na ulakini kuhusiana na haki zake.
Yeah. Yes. Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akamwambia Yanga, nasikia mnavutana na mtoto, hebu malizeni, kaeni myamalize.
Ndio. Kaeni chini myamalize haya.
Baada ya muda mfupi tukaambiwa ameshasajiliwa Azam FC.
Azam FC.
Faisal alionekana ameshinda kwamba natoka Yanga, ndio ilikuwa dhamira.
Yeah.
Na Yanga yawezekana kupata kiasi cha fedha takriban milioni 200, waliona labda wameshinda kwa nafasi fulani, japo huenda walitaka zaidi.
Yeah.
Sasa lile swala mimi naona lilimchafua sana rais wa klabu ya Yanga, kwa sababu Faisal, unakumbuka, alizungumza na moja ya kituo cha habari hapa Tanzania, alieleza vitu ambavyo hakuwa anapendezewa kwenye club na personally alimgusa rais wa timu.
Okay. Yes.
Kwa hiyo rais alikuwa akitembea kwenye vazi lake jeupe, kuna kidoa chekundu kidogo kuhusiana na namna Faisal alivyolalamika kuhusu yeye.
No, na Faisal, yeah. Yes.
Kwa hiyo inawezekana juhudi ya sasa ni kutaka kujisafisha sasa, kwamba yale ambayo nimechafuka nayo kuhusu Faisal licha ya makombe nayoleta, kwa sababu engineer ni mtu ambaye anapenda sana good PR.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ikitokea anampata Faisal sasa, ana uwezo wa kuwafuata na Yanga kwenye mkutano mkuu, kuambia Faisal amerudi nyumbani. Yale yote ambayo yalizungumzwa yatafutika vichwani vya wana Yanga kwa muda mkubwa, kwa sababu wanajua mtoto karudi.
Yes. Nyumbani.
Kama ule ugomvi aliosema kwa ajili ya hasira, ni rahisi sasa leo kuwaambia watu zile zilikuwa hasira, tuna watu wakakuelewa.
Yes.
Kwa hiyo unaona hili swala la Yanga kumtaka Faisal naona limekaa
Kimkakati zaidi.
yes, naona ni rahisi zaidi, na sitaki kuamini kwamba Miloud amewaambia Yanga mimi namtaka uweze namba 10.
Okay.
Sio lazima aseme, timu ina uhuru wao wa kutafuta mchezaji kocha akisema, kwa sababu sometimes kocha haandiki jina.
Yes. Ndio.
Lakini naitazama hivyo, yani it's more kwamba ya siasa ya mpira zaidi. Yeah. Na mtu anakuwa sure kwa sababu anajua Faisal amesha deliver Yanga na ana deliver Azam, ana deliver national team.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo anaamini akirudi Yanga basi yes, mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri. Bwana, ni za kikachero hizo kweli kweli kutoka kwake Abisai Steven. Umepata kusikia mengi na mazuri, lakini namna ambavyo vyanzo vyake vimetupa taarifa bora na za uhakika. Taarifa ni nyingi kweli kweli, na kama kichwa chako kina moto basi unaweza ukapagawa, kwa sababu ziko taarifa za kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ziko vizuri, wao wana nafasi kubwa ya kumpata na ofa milioni 600 mezani, mshahara takriban milioni 40 za Kitanzania kila mwisho wa mwezi. Lakini taarifa zilikuwa zinakwenda mbali, zilikuwa zinaeleza ya kwamba kila akifunga goli atakuwa anawekewa mezani kitita cha shilingi milioni 1 na 500,000 za Kitanzania, huku akiasisti anakula shilingi 500,000 za Kitanzania. Hiyo ndio ofa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ghafla mambo yakabadilika. Young Africans na wao wakasogeza milioni 750 za Kitanzania, huku mshahara wakiweka milioni 40 pia za Kitanzania, na ofa kem kem. Watu wakazungumza mengi bwana. Wakasema ya kwamba wameshaongea na Faisal Salum pamoja na wakilishi wake na mambo yamekaa vizuri. Fei akasema mama yangu ndio wana shida, na inasemekana viongozi wa Yanga akamwambia kuhusu mama yako, tulia, tuachie sisi, Tutalimaliza. Tunajua namna ya kuzungumza na mama yetu ili mambo yakae sawa. Lakini leo Abissay pia ametuambia kile ambacho anakiamini na amekifanyia kazi na kuwapa wana Data Sports. Brother Abissay, kuna tukio moja huenda linaleta taswira hivi ama picha ya Faisal Salum kuhusishwa zaidi na Yanga. Kitendo cha yeye kuondoa ile asante kwa Young Africans ambayo wakati anaondoka ni kama aliwaaga hivi kwa maneno mazuri yenye baraka, leo ameiondoa. Yanga ndo wanajipa matumaini ya kuona sasa mtoto anaona kile kitu kinamuumiza kwenye peji yake, wacha akiondoe ili arejee nyumbani.
Inaweza mtu akawa na tafsiri hiyo, lakini jibu la uhakika zaidi anaweza akawa nalo Faisal mwenyewe, kwa nini amefanya hivyo.
Yes. Okay. Very sure.
Kwa mimi, kwa namna taarifa zilivyo na nilivyokuripotia, bado naona nafasi kubwa si kwa Yanga.
Yes. Okay.
Bado naona nafasi kubwa si kwa Yanga kwa sababu Faisal anaongea na watu wengi.
Mm. Yes.
Wapo watu ambao nimewafikia walikuwa wanajadili kumuuliza Faisal kwamba vipi kama ikitokea unarejea Yanga, yakatokea mazingira ambayo si yale ya kufanana na yale, utamlaumu nani?
Mm.
Kwa sababu ilishapita.
Yes.
Umeona? Hii ilikuwa dilema kwamba yeye mwenyewe anasema hana uhakika nini kitatokea.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa swali kubwa kabisa kwa sababu kwa sasa Faisal ni amebarikiwa riziki.
Ni kweli.
Mkataba wake na Azam ni mnono kweli kweli.
Yes.
Mshahara milioni 16 anaguswa, ndugu zake wanasafirishwa na boti za Azam kule, nyumba imejengwa kule kwa mama yake, bonus zake aliambiwa kila mwaka milioni 100.
Ndio. Mm. Ndio.
Yupo vizuri. Kwa hiyo kuja kumtoa tena kumringisha na hela, inawezekana kwa sasa anataka sehemu ambayo akikaa acheze mpira zaidi, aone balance. Sasa hela anazo ziingie, lakini this time ziwe zina balance ya makombe.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Yanga yes wanaweza kumpa, Simba yes wanaweza kumpa makombe, lakini moyo unatakaje?
Ndio. Ndio. Mm.
Ndio hiyo sasa jibu analo Faisal, na ndilo ambalo nimekugusia kwamba amewapa kipaumbele Simba, kwa sababu Simba wanamuonyesha project ambayo yeye yupo. Anaambia ukija utacheza namba 10 yako, utacheza kama ilivyokuwa kawaida, utakuwa star man kwenye timu, mishahara mikubwa na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yes. Mm. Ndio.
Kwa hiyo na yeye anaangalia historia pia ya heshima kwamba nimecheza Yanga, nimecheza Azam, this time naenda Simba na national team na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Na Simba the way inavyofanikiwa hivi kimataifa inazidi kumfanyaje?
Kumfanya ama kumshawishi zaidi.
Kumshawishi zaidi kwamba hapa nikienda ni sehemu sahihi ya kwenda.
Yes, ni sehemu sahihi. Ni kweli.
Yeah.
Bana, mi nataka tumalizie kwa kutazama mtazamo wako wa wewe kama Abissay sasa. Namna ambavyo namtazama Faisal Salum ni kama kijana wako, unaelewa vizuri eh? Haya mambo yanayoendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba wanamhitaji, lakini Young Africans na wao pia wanamhitaji. Mtazamo wako Abissay, kama Abissay, namna ya ili sakata lilivyo, unafikiri ni sehemu ipi sahihi kwa Faisal Salum kwenda kucheza? Ukitazama aina ya vikosi vyote viwili na haya mambo yanayozungumzwa, ukitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ijapokuwa wanapata matokeo, lakini taarifa kubwa wanayozungumza mara kwa mara ni kwamba wanatengeneza kikosi chao, lakini wapo kina Elie Mpanzu miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli.
Team.
Ukiwatazama Young Africans, wao wanasema timu yao imekamilika, watakaoondoka wanaondoka, wanaendelea kujazia wengine, na ziko taarifa ambazo tumezigusa hapa za kina Aziz Ki kung'olewa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ipi timu ambayo huenda ikampa nafasi Fei na ikawa sahihi kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho?
To be fair kabisa, Simba na Yanga
Yes.
zote ni timu sahihi kwa Faisal.
Okay.
Kurudi Yanga ni sawa kiuchezaji, ikitokea naenda Simba ni sawa.
Yeah. Ni sawa pia.
Kitu ambacho nadhani ni muhimu kukiangalia ni kwamba akirejea Yanga hakutakuwa na kitu cha kutokea kama kile au kinachofanana na kile ambacho kinaweza kadisturb saikolojia yake, confidence yake, kinaweza kumfanya ajute.
Ndio. Mm. Na kile sawa. Yes. Yes.
Si unaelewa?
Ndio.
Kama hiko hakitokuwepo, Yanga bado ni timu ambayo ni bora sana, Simba the same bado ni timu bora vile vile.
Bora sana. Yes.
Ni timu ambazo kwa Tanzania timu kubwa. Yaani timu yote akienda sawa tu.
Yeah.
Kwangu mimi naona iko hivyo.
Yeah. Bana, sawa. Mimi nikushukuru sana.
Lakini wewe ambao umetufuatilia, kwanza nikupe kongole kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Lakini wacha pia nikumegee kidogo taarifa njema kutoka kampuni yako pendwa na bora kweli kweli ya Jaba Air Solutions International Trade. Mabingwa hawa wanasafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa sababu wao wanasafirisha mara tatu mzigo wako. Lakini kama itoshi bwana, usalama wa mzigo wako unabaki mikononi mwao. Lakini kikubwa ni jinsi ambavyo ukisafirisha na wao mzigo bana, unaingia kwenye draw ya kushinda zawadi ndogo ndogo ambazo kila baada ya wiki mbili mteja mmoja anaibuka na zawadi. Sasa kwa nini uteseke usafirishe mzigo wako na kampuni ambayo haijali kuhusu wewe na ifikirie hata siku moja kama itakupa zawadi, wakati Jaba ipo tena ipo kwa ajili yako. Fanya maamuzi sasa ili uweze kusafirisha mzigo na kupata zawadi kem kem kupitia Jaba Air Solutions International Trade. Mimi naitwa Cisco, brother hapa ABISSAY Sebo amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odo Nolo. Itoshi kusema waila lika maasalam.